Kubali. Anafikiria sisi ni wajinga. Huyu Lee Kinyanjui aende asiende? We Lee Kinyanjui, we mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, na tũrakuonera itini, na ndũgecirie tũrĩ irimũ atĩ no ũikare na Kasongo mũrĩage nake akĩhatĩrĩria rũrĩrĩ atĩ ũgoka ndagĩka ya mũico heni andũ atĩ magũthure gavana. Gũtirĩ mũndũ ũgagũthura. Nĩguo nĩgetha njĩte atongoria twĩ nao. Mimi nasema hapa Subukia, nyinyi nilikuja hapa nikamwambia mchague Kasongo. Nĩ maka tiguo? Eh? Andũ aitũ ndahoya mũndekere, nĩ ndamũhĩtithirie. Nyũmba ĩno itũ nĩ ndĩmĩikĩtie irima, mũnjiguĩre tha mũnjohere, nĩ mahĩtia marĩa ndekire. Nĩ mwanjohera, nĩ mwandekera andũ a nyũmba itũ, nĩ mwandekera. Gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Mũndũ ũyũ okĩte na kĩrĩkanĩro agĩtũhenia, tũkiuga amina, kumbe harĩ ngarĩ ĩhumbĩte rũa rwa mbũri. Ngarĩ ĩyo mũndũ wa mbere ambire kũrĩa nĩ Rigathi wa Gachagua. Nĩguo ithe ti nĩ ambire kũrĩa ĩgĩcoka kũmũkora. Mũnjĩtĩkĩria tũnyitane na inyuĩ tũrũnge mahĩtia macio, tũrute nyũmba itũ irima. Na mahĩtia marĩa ndekire manene twĩ na inyuĩ nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene. Twathire na kĩama kĩa Ruto, twathiĩ ũhiki na ngari ene, twakinya rũĩ agĩtwĩra tume. Mũna tũramenyire rĩngĩ yuraga ĩkĩaga, tũtigacokia kara harĩa gekire atĩa. Na ningĩ Mũgĩkũyũ ndarĩ atahĩka kĩrĩa kĩ. Tũrathondeka nyũmba itũ, kĩama gitũ, hinya witũ, ngoro itũ, nyũmba itũ, mwĩgito witũ, ngo itũ ya gũcaria thirikari na ya kũgitĩra maũndũ maitũ. Raila Odinga arakuire atarĩ athurwo president wa Kenya, no gũtirĩ thirikari ataraingĩraga tondũ ararĩ na kĩama kĩnene kĩna hinya kĩna andũ ega. Nĩgetha tũtikanone mũtino kũu mbere, tũtikanathĩnĩke ũrĩa tũthĩnĩkĩte ta nyũmba. Ndamũthaitha andũ aitũ, ndamũtandũkĩra nguo, ithuothe tũingĩre nyũmba itũ, kĩama gitũ kĩa rũrĩrĩ, kĩama kĩa DC. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Harambee! Harambee! Niĩ ndamũthaitha andũ a Subukia, mwatũire mũnyitĩrĩre Mwai wa Kibaki, nĩ ũhoro wa ma, mũgĩtindĩkana nake agĩtuĩka president wa Kenya, mũkĩnyitĩrĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩtuĩka president wa Kenya. Ndoka kũmũthaitha andũ a nyũmba itũ, andũ a Subukia, ũrĩa mwanyitĩrĩire Mwai wa Kibaki, ũrĩa mwanyitĩrĩire Uhuru wa Kenyatta, mũnyitĩrĩre ningĩtĩre nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo nĩ Ruto. Nĩguo nĩ mũkũnyitĩrĩra, nĩ mũrĩthikagĩrĩria, ndamwĩra ũndũ nĩ mũrĩngararia, ndamwĩra kĩama gitũ nĩ kĩrĩkũ, nĩ mwanyita kana mũtinanyita. Wa kerĩ, akunyanĩria rũrĩrĩ Susan Kihika, ndauga ndĩ mũtongoria wanyu gũkũ Subukia na ti kĩrumi, ndakanone ũthamaki maica-inĩ make nĩ ũndũ wa gũkunyanĩra nyũmba itũ na kwendia nyũmba itũ kwĩ Ruto. Harambee! Harambee! Nĩ twaiguithania andũ aitũ, kĩama kĩa DCP tũgũkorwo na free and fair nomination. Mũthure mũndũ ũyũ, mũthure mũndũ ũyũ, kũu kũngĩ mũndigĩre. Nĩguo ithuĩ twathiĩ Nyahururu, tũraumire ira Nairobi, tũrokĩra Maĩ Mahiũ, tũrokĩra Naivasha, tũroka Ngirigiri, tũrakinya Naikuru, andũ marahianaga nguya, maratwetereire na mbura ĩrauraga matiraiguaga mbura. Twokĩra mairo 6, twokĩra mairo 4, twokĩra Kabasi, twĩ haha rĩu kwaria na andũ a Subukia, tũrorete Nyahururu. Na rĩrĩa Ruto anyingatire, endaga nyũmba ĩno itũ ĩikare ĩtarĩ na mũtongoria, nĩgetha anyitithanie ndũrĩrĩ ciothe itũnine. No nani Ngai akĩndeithia ngĩũhĩga, ngĩanjia gũcaria arata, ngĩthiĩ kũrĩa Ikamba ngĩcaria Kalonzo wa Musyoka, our cousin, ateithĩrie nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo nĩ Ruto. Nĩguo nĩ mwamwona, mwĩre hi cousin, hi cousin, mũthuri ũyũ nĩ mwega, nĩ arũgamire na Mwai wa Kibaki. Asante sana. Ngiuma hau ngĩthiĩ kũrĩa gwa cousin citũ cia Baruhia, ngĩcaria gavana wa Trans Nzoia, Gavana George Natembeya, Tũkinyĩte twĩ hamwe. Nĩguo andũ aitũ. Kiuma hau endaga kũgayania Gĩkũyũ na Mĩrũ na Embu, ngiuga nyũngũ ya kĩrĩma nĩgetha ĩhĩe nĩ ya mahiga matatũ, ihiga rĩa Mũgĩkũyũ, rĩa Mũembu na Mũmĩrũ. Tũkiuga tũtigwĩtĩkĩra Ruto atũgayũkanie, tondũ atũgayũkania nĩ agũtũnina. Ngĩthiĩ kũrĩa Mĩrũ, Mĩrũ makĩnengera mũtongoria National Organizing Secretary wa DCP, Senator Mithika Linturi. Nĩguo ngiuma hau ngĩthiĩ Embu, tũkĩaria na andũ a Embu makĩnengera tũrute wĩra na ũrĩa warĩ Speaker wa National Assembly na Attorney General Honorable JB. Nĩguo ngiuma hau ngiuga Mũgĩkũyũ augaga wanaruona rĩ, wanaruona rĩ, mũthuri wetagwo Kijana wa Marwa makoragwo na Mwai wa Kĩbakĩ magĩtwarana wega. Ngĩthiĩ ngĩcaria mũrũ wa nyina tondũ ngima yumaga mũtu-inĩ. Rĩu tũkoragwo nake kazini witũ Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Nĩguo ngĩcoka gũkũ mũciĩ ngĩcaria imwana cia kũnangĩra na kũrangĩra rũrĩrĩ ũgwĩtwo John Methu. Nĩguo kairĩtu gaitũ wakiri getagwo Gaceri gaitũ, kũrĩa Kiambu Karũngo wa Thang'wa, kũrĩa Mũrang'a Njũnyũtũ, kũrĩa Nyaikuru Jane Kĩhara, kũrĩa Kĩrĩnyaga Mũrango, kũrĩa Embu Mũkũnji. Ndĩna timu nene mũno ya nyũmba itũ, tũtingĩona thĩna. Nĩguo andũ aitũ, rĩu tondũ ndĩrenda gwĩta ageni nĩgetha mamwarĩrie, njoke ndĩmuonie andũ arĩa mararũgama itĩ gũkũ nĩgetha tũthiĩ Nyahururu. Nĩguo nĩ mwakena gũka, nĩ mwakena na mwatweterera mũno, na ngona ũrĩa mũgemete na ngobia cia DCP, nĩ ndakena mũno na mũkaumĩra indo ingĩ mũno. Ndirĩ ndona mũcemanio ta ũyũ Thubukia. Mwĩhũrĩra irũĩ. Harambee! Harambee! Kwa hivyo watu wetu tukae imara na msiogope. Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Huyu Kasongo tumempangia, tutampeleka nyumbani. Nataka vijana wetu wote hapa Subukia mchukue vitambulisho na mchukue kura. Na nimeambiwa vitambulisho hapa Nakuru inacheleweshwa. Kule kwa Ruto nyumbani inapeanwa na wiki 3. Hapa Mlimani, hapa Nakuru vijana wanawekewa vitambulisho mpaka miezi 3 ati wasichukue kura. Jesi mpo? Jesi mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Mchukue vitambulisho, mchukue kura, tufukuze hii mtu aende nyumbani. Nataka munisaidie tumukaribishe kiongozi wetu, cousin wetu, Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Ay, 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 ay. Subukia oye! Hapa ni Subukia kwa Koigi wa Wamwere, kwa Riggy G, kwa Methu. Ay, santeni murega ndoito, murega ringi. Hey, no mweumererie onasiathira kara. Hey, no mweumesie. Wakamba hapa ni wangapi? Nataka nione hapa kuna Wakamba wengi. Ndugu Riggy G, this will surprise you. Hebu nataka wale Wakamba wako hapa, inueni mikono tena. It's amazing. Kwa hivyo hapa mmechanganyika. Ndugu Riggy G, saidia hawa makazini wako. Wako kijiji inaitwa kwa Haji, wengine wako Kabengera, wengine wako kwa Ndonga. Si namna hiyo? Nyinyi mtashikilia ndugu Riggy G kabisa. Hapa hakuna Mkamba na Mkikuyu. Hapa ni familia. Hizi ni familia. Familia wapendane. Harambee! Tunataka tuone wale kusema Ruto one term, one term. Weka kidole, weka kidole, weka kidole, weka kidole wajue hapo. Tumefika Subukia kwa Mwenyezi Mungu. Weka vuvuzela chini kidogo, tuongee briefly.
Vuvuzela na hata hiyo mapambo, ili watu wengine hapa hawajaona Kalonzo tangu azaliwe, sio? Anataka wanione live live. Weka mabango chini. Weka mabango chini. CPA Kanyoro, hiyo yako chini kidogo, itarudi kwenda mbele. Tunataka Ruto aone kwamba Wakenya wameamua yeye lazima aende one term na atoroke na aende kabisa. Wangapi wanasema Ruto one term? Ruto one term. Harambee! Mimi pia kuna Wiper. Hii Wiper imemshikilia Kibaki wakati alikuwa kwa shida, si ni kweli? Hii Wiper imemshikilia ndugu yangu Riggy G wakati alikuwa anatolewa suruali kwa bunge na Ruto. Wiper ikasema haitawezekana. Mtaona viongozi hapa wakiongozwa na Senator Wambua na Mheshimiwa Robert Mbui, wale ambao ingawaji viongozi wa mlima waliona ndugu yao akichinjwa kama mamba, wao wakamkimbia, lakini Wiper ikasema Wamunyoro na watu wa mlima tutasimama pamoja vile tulisimama na Kibaki. Na walifanya vizuri, walifanya vizuri. Kwa hivyo nikisema Wiper, mnajua ni wakati wa kukomboa nchi. Sema komboa nchi. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi kutoka kwa Ruto? Yaani Wakenya wanataka nchi yao kutoka kwa minyororo ya serikali ya William Ruto ambaye hata heshima duniani ameharibu. Sasa anapeana passport za Kenya kwa wahuni kutoka Sudan ambao wanatafutwa kwa mauaji ya halaiki, alafu anapatia passport ya Kenya. Ndugu huyu, ndugu JB atawaeleza, in 1998 wakati lilipigwa na bomu ile Nairobi, wakati ubalozi wa Marekani ulipigwa bomu, ni kwa sababu wahuni walikuwa wanabeba passport za Kenya. Sasa Ruto anarudia hiyo tabia. Sisi hatutakubali nchi ipigwe kamunara. Nchi ni wa Kenya. Vile Dedan Kimathi na wenzake walitetea uhuru, ndivyo hivyo vijana wa Gen Z walimwaga damu. Tunasema Ruto, hautaruhusiwa kuweka vijana kwa mabuti tena, hautaruhusiwa kuua vijana kiholela. Hakuna nchi ambayo inamulikwa na dunia nzima kuliko Kenya saa hii. Na mimi nawahakikishieni tuko pamoja na nyinyi. Wangapi wanasema tushikamane na Wamunyoro na wenzetu hapa? Wangapi wanasema watashikilia Wamunyoro kabisa kabisa, kwa sababu yeye ameonyesha ni njamba. Sema njamba, sema njamba. Unajua ni njamba. Yaani sijaona mtu anaangalia Ruto face to face namwambia wewe, wewe mwishi. Hey. Mwasharia na mwishi, mwasharia na mukundu, mwasharia na ay, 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 ay. Kwa hivyo tunafurahi zaidi na tutarudi. Huu ni mwanzo. Tumeona dunia nzima imeamuka. Sasa ndugu, umetaja kitu ya maana hapa. Kama Registrar of Persons anachelewesha kupeana vipande na haki ya mwananchi wa Kenya, mtoto ukifika miaka 18 lazima upate kipande ndio uende uchukue kura. Sisi tutatoka hapa tuende vile tulienda kwa Kanja, Inspector General, tutaenda tumwambie mtu hatutaki kuchelewesha vipande ya watu wa Subukia, na lazima mtoto hapa kipande itoke haraka. Wangapi wanasema tukamtembelee huyo jamaa? Hatutaki ati mahali Ruto ako na strength kidogo kidogo, ingawaje imeisha. Mnasikia tulikuwa Bomet, watu wa Kipsigis wote wanasema kwanza tulichukua wewe Wamunyoro, tulikuchagua pamoja na Ruto, na sababu Ruto amechukua wote, wewe sasa ndiye spokesman. Huyu jamaa ni spokesman wa Kipsigis, mpigieni makofi. Kwa hivyo tunataka watu every ID tunatoa Subukia declaration, because nilifanya kazi na Koigi Wamwere mimi ndio nikamtaja. Tuko Subukia declaration, kijana ama msijana akijaza form apatiwe national identity card isimalize mwezi mmoja.
Kabla huyo mtoto kupatiwa kipande chake ndio aende akachukue kura. Wangapi wanakubaliana na hiyo declaration? Basi mimi nafurahi zaidi, nafurahi na niko hapa, tutahakikisha tunakomboa Kenya na huyu ndugu. Mkiona mimi hakuna tofauti sasa, kutoka sasa hakuna tofauti ya Wamunyoro na Kalonzo. Si ni kweli? Sisi ni makuzo. Kwa hivyo mkiona chama ingine mnalemewa kwa DCP, kimbia kwa Wiper, utaponyokea huko pia. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante.
Asanteni kwa kuja kwa wingi.
Thank you. Tuko with our cousin, Governor wa Nzoia. Mwambie hi cousin. Hi cousin. Mheshimiwa George Natembeya.
Subukia hoye! Subukia hoye! Sisi wala ambao tutatoka sehemu zingine za taifa la Kenya, tukifika mahali kama hapa tuone wananchi wamejitokeza hivi, tunajua hii safari tutaimaliza vizuri, na kwamba haya matatizo ambayo tunayaona pia wananchi wa Kenya wanayaona. Watu wetu, tuko na serikali ambayo haimsikizi mwananchi, serikali ambayo inalazimisha kila kitu. Tukisema elimu ni mbaya, wanalazimisha. Tukisema SHA imekataa kufanya kazi, wanalazimisha. Tukisema utake housing levy, wanalazimisha. Tukisema ushuru umeenda juu, wanalazimisha. Tukisema wafanyabiashara hawana pesa, wanasema mko na pesa. Wamejipanga, wametufinya sana, lakini wanasema ikifika mwaka wa kura 2027 wataanza kupunguza ushuru, wataanza kuleta leta vitu hapa. Mmesikia wameanza kuleta mambo ya nyota na vitu vingine ambayo ni ya upuzi, ambayo haisaidii mwananchi. Wakati huu wa 2027 watu wetu, ni wakati wa kujikomboa sisi. Angalia maisha yako, angalia maisha ya baba yako, angalia maisha ya babu yako, uone hii maisha ya jamii yako inakaa namna gani. Sisi tumeamua kupeleka Kenya in a different direction. Hatutafanya mambo as usual. Wakati ukiona rais anafanya biashara, ako kwa matatu, ako kwa insurance, ako sijui kwa industry gani, ako kwa mbao, saizi anataka kwenda kwa bodaboda, ako kwa matatu, anang'ang'ana kwa biashara na mwananchi wa kawaida. Sisi tumesema katika hii timu yetu, tukipata hatamu ya uongozi, mambo ya biashara tunajia wananchi. Ama namna gani watu wetu? Itakuwa ni kazi ya serikali kupanga masuala ya kitaifa. Vile sisi tuko hapa tunaunda timu, msiangalie captain ni nani. Hata wale ambao mna support Arsenal ama Manchester United iko na players 11, si ndio? Na kila player ako na kazi ambayo anafanya. Captain must not be the best player, lakini wale wengine wote wanacheza namba 11, namba 10, namba 7, goalkeeper, wote lazima wacheze ndio timu ishinde. Hiyo ndio timu ambayo United Opposition inatengeneza. Na sisi hatutaki watu wakuje na mawimbi, msikie kuna third force, kuna fourth force. Hapana. Kwa uchaguzi ambao unakuja 2027 tuko na pande mbili peke yake. Tuko na Ruto pande hii na tuko na wananchi pande hii. Hakuna kitu kingine hapo katikati. Tumeelewana watu wetu? Yule mtu ambaye anakuja na porojo na stori zingine kusema kwamba anaunda kikundi yake, huyo mtu ametumwa na Ruto na hatuwezi tukakubali. Tuko pamoja. Kenya hii haiwezi ka afford miaka mingine 5 ya hii utawala. Tutakuwa tumeisha kabisa kabisa, hakutakuwa na taifa la Kenya tena. Kule mimi natoka kule magharibi, kule Kakamega, kule Vihiga, kule Bungoma, kule Busia, kule Trans Nzoia, tumesema wakati huu hakuna mchezo tena. Tumesema Ruto ni one term. Hapa Subukia mnasemaje? Mnasemaje? Kuna wakati mwingine watu wetu wanasema kwamba watu watamlima watakuja kuangusha sisi. Nyinyi mtaangusha sisi? Cousins, tutatembea pamoja ama mnatudori? Muko chonjo? Wacha nione wanasema one term, one term, one term, one term, one term. Sisi kule kwetu wale watu ambao wamekataa hii serikali wanaitwa timu Tawe. Ndio naona yangu imeandikwa Tawe, si ndio? Na tukitakataa tawe huwa napiga tawe mpaka State House wanasikia. Nataka hii town ya Subukia saa hii pia nyinyi mpige tawe, si ndio? Iende fike mpaka State House wajue kwamba Subukia imeongea leo, na mimi nikienda Western nitaenda kuambia watu yangu kwamba hata maneno huku nje iko sawa sawa, Ruto anaenda nyumbani, si ndio? Haya, wacha tufunge. Tunafunga hivi. Tufunge hivi, funga, funga, funga. Unaona Munyoro amefunga. Funga, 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 funga. Uongozi mbaya. Uongozi mbaya. Ufisadi. Ufisadi. Maendeleo. UDA. UDA. Ndo. Nyinyi mko sawa sawa. Mwenyezi Mungu awabariki.
Tawe ni kuga aca kana nĩ twa nĩguo. Haya, tuko na our brother kutoka Meru, Captain Mithika Linturi. Wewe ongelesha hii watu Kimeru. These are your brothers.
Kuria Meru baekuo Subukia harambee harambee. Kandi boria antu ba Subukia mayua, Waswahili wanasema asanti ya punda ni nini? Asanti ya punda ni nini? Sasa huyu Kasongo amesahau ya kwamba alisaidiwa na sisi, na 48.3% ya ile kura ilimfanya kuwa rais ni sisi tulipiga. Kweli ama urongo? Ni kweli ama urongo? Sasa nitauliza, kobe akichukuliwa na hana miguu kutoka chini apelekwe juu kwa muti, alafu anakojolea yule alimpeleka juu kwa muti, ako na akili ama na akili? Ako akili ama akili? Sasa wewe Ruto, wewe ni kobe, tulikupeleka kule juu, sasa ni matusi unatukojolea hapa. Tunakuambia upende usipende, wewe ni one, wewe ni one. Mko tayari tumpeleke nyumbani? Mmekubaliana nasi? Ya mwisho, kwenda bwinira kalwimbo, nataka niwimbie kawimbo, mutaelewa. Sasa wimbo ndio huu, sababu tumeamua tukiwa hapa Subukia, sio? Mutaimba na mimi, mutaimba na nini? Mutaelewa Kikuyu kweli? Mutaelewa Kimeru yangu? Sasa wimbo unasema, ndainokete nkiuma kwa Waing'a, ndainokete nkiuma kwa Waing'a. Si tuimbe zote? Tunaimba zote? Mnaielewa ama muielewi? Basi tuende 1 2 3. Ndainokete nkiuma kwa Waing'a, Ngai agigoya kithambia wega na rũũĩ rwa wonokio kwa Waing'a ndigacoka, kwa Waing'a ndigacoka. Harambee! Kasongo hende asiende? Kasongo mkora sio mkora? Kasongo msaliti sio msaliti? Kasongo mwizi sio mwizi? Basi aende mpaka Sugoi, sio?
Asante.
Thank you very much.
Haya, nĩ mũgacoka kwa Waing'a. Nĩ mũgacoka kwa Waing'a. Nĩ mũkũrĩa matahĩko. Mũgĩkũyũ gũtahĩka ndarĩaga kĩ? Haya, tuko na our brother the Honorable JB Muturi.
Thubukia. Nĩguo mumerĩte gũkũ mũrauga atĩa? Reke njigue. Harambee! Ĩkũrĩa harambee! Kwa hivyo hapa mambo imeisha, na tumeambiwa jana yale ambayo yanaamuriwa kutoka Nakuru, hayo ndiyo Kenya mzima huwa inafata. Na kutoka jana pale Nakuru mjini imeamriwa kwamba William Kipchirchir Arap Ruto ni one term. Hapa Subukia mnasemaje? Mnasemaje?
Kwa hivyo kimeumana Nakuru mzima, ni hapo tuko, ni hapo. Kwa sababu Kasongo mambo yake yale ambayo anategemea ni kama anaweza kuiba, na kwa sababu kile kitu anamezoea sana ni kupora nchi. Tunataka kuadhimisha watu wa IEBC. Mwezi uliopita, exactly on 28th of January, all of us tulienda pale kwa IEBC tukawaambia huu mtambo ambao mnatumia, kwa sababu umejulikana huko na hitilafu kutoka kule Marekani, kule Namibia, kule South Africa, lazima muondoe. From Subukia today, I'm calling on the IEBC to stop delaying cancellation of the contract between IEBC and Smartmatic Company, kwa sababu wanataka kudelay hiyo procurement of a new technology ndio waweze kufika pale mwisho wa mwaka waseme, unajua sasa lazima muende na hii. Na hii mtambo ndio ile Kasongo ameweka mamluki, wale watu ameleta kutoka Sudan na wakora wote, hata wale wanatoka Somalia. Tunamwambia we need a new biometric system, not the one the kit supplied by Smartmatic company, as soon as possible. Failing which, mimi nitauliza ndugu zangu hawa, tuandamane na wananchi wote Nairobi, twende pale kwa IEBC tuamrishe wao wakatishe hiyo contract, kwa sababu Kenya nzima tunajua William Ruto hakuna pahali pengine anawekelea kidole, ni hapo IEBC. Kwa sababu Kenya imeamua, Kasongo, we are fed up with you, we are tired of your lies. Kushinda kila wakati akidanganya watu. Alidanganya watu hapa Nakuru ati atamaliza Itare Dam. Itare Dam mpaka wa leo, na pesa walikula. Akasema ataweka hiyo pamoja na ile ingine inaitwa Arror, ingine inaitwa Kimwarer, mpaka wa leo hakuna hata ndururu imewekwa pale. Ili hali Kasongo na watu wake wamekula 40 billion shillings. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Harambee! Andũ aitũ nĩ ũndũ wa mathaa, reke nginyie hau njuge Ngai wa muoyo athiĩ na mbere kũmũrathima na gũtũrathima ithuothe. Asanteni sana.
Thank you. Wacha tumkaribishe kuzo wetu, the Honorable Eugene Wamalwa. Hi cousin. Hi cousin.
Andũ a Subukia mũriega, mũriega rĩngĩ, Ngai no mwega ihinda ciothe. Asante sana. Hapa ni Subukia, gũkũ Subukia, mũrauga atia? Mũrauga atia? Mũrauga atia? Mumeamua, mumeamua athiĩ kana ndagathie? Athiĩ, ateke, ateke. Wangapi wameamua Ruto aende, aende nyumbani? Ai, ai, ai. Hata kule ameamua one term. Harambee! Harambee! Kasongo, Kaongo. Sisi tuko hapa na ndugu yetu Riggy G. Tumetoka Nakuru jana. Kule Nakuru tumeamua ya kwamba tunataka tuunde serikali pamoja. Na watu wa Nakuru County leo tunataka mkumbuke serikali zote zimeundwa Nakuru. Hata ile ya Jomo Kenyatta, mkutano wa mwisho kabla hajaunda serikali alikaa na wabeberu hapa Nakuru. Tukiwa na mzee wetu Kibaki na hayati Wamalwa kijana, walikuja hapa Nakuru na Bi Charity Ngilu, wakakutana na kina Raila na kina Kalonzo, wakaunda serikali. Walipotoka Nakuru tulipita hii barabara tumepita leo, tukaenda hadi Nyahururu, tukaenda hadi Nyeri, tukapeleka mzee Kibaki hadi kwake kule Othaya. Tulipotoka huko tukaunda serikali. Na Uhuru Kenyatta rafiki yangu, tuliposema tunaunda serikali ya Jubilee tukiwa na Ruto wakati huo, tena tulikutana Nakuru na tukaunda hiyo serikali. Jana tukisema Nakuru imeongea, Kenya yote simeamua jamani.
Hii Nakuru ni kama Rome. When Rome sneezes, the whole of Europe catches a cold. So leo tuko kwa hii barabara. Tumepita hapa Subukia, tuwaulize, muko tayari tutembee pamoja? Muko tayari tutembee na huyu Riggy G? Niwaambie siri ama mtaambia mtu? Ujue miaka 61 iliyopita kuna kiongozi alizaliwa katika Mlima Kenya, mtoto wa Mau Mau, na akatoka huko Nyeri akakuja akakuwa the second deputy president of the Republic of Kenya. Mnajua huyo jamaa? Mnamjua? Kwa historia ya Kenya hakutakuwa na mwingine the second deputy president of Kenya, na ako hapa Subukia siku ya leo. Twataka tuulize watu wa Subukia na watu wa mlima, mutashika huyu kiongozi vile mlishika Mwai Kibaki? Mutamshika vile mlishika rafiki yangu Uhuru Kenyatta? Tutembee pamoja, twende tuunde serikali na huyu Kalonzo na hii team. Wangapi wanasema wako tayari tutembee pamoja? Hiyo tu ndio jambo limetuleta hapa siku ya leo, sababu wakati huo tukitoa Moi 202 alikuwa ameharibu uchumi wa Kenya, alikuwa ameharibu elimu ya Kenya, alikuwa ameharibu matibabu, walikuwa wanauza kila kitu kiholela. Na sasa Ruto amefuata nyayo ya mwalimu wake wa siasa. Hadi sasa pasipoti ya Kenya haina heshima tena. Ameuzia wale mamluki wa Sudan Kusini, ameuza ID zenu, amefungua mpaka na Somalia, anapeana ID kwa watu wasio wa Kenya. Anauza kampuni zote za umma, mali yenu. Alikuwa hata anauza Jomo Kenyatta International Airport. Tukaenda kotini na Kalonzo tukasimamisha. Alikuwa anauza stima yenu ya Ketraco, anauzia Wahindi fulani. Na sasa ako anauza ile M-Pesa. Si hapo mnatumia M-Pesa? Ujue M-Pesa ni yetu hapa Kenya. Hata M-Pesa na Safaricom anataka kuuza. Mtakubali auze kweli? Sisi tumesema haiwezekani, Bwana Ruto. Ndio sababu tunasema tutembee pamoja, tupeleke nyumbani. Leo tunataka niwape habari. Ruto akanapiga vifua sana ati ametushinda United Opposition kwa kura. Sisi our focus, vile mmetuona hapa na huyu Riggy G, we are focusing on the main march ambayo itakuwa tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. We don't want distractions, na ndio sababu tunaambia IEBC. Mwezi jana tumewaambia Marjan must go, ile Smartmatic must go. Wiki ijayo kama hamja terminate the contract with Smartmatics, ile teknolojia fake inayotoka Venezuela ambayo mnatumia hata kuiba kwa by elections, ambayo mmetumia kuiba hata Isiolo. Kuna polling station moja Isiolo, watu wa Subukia wale walipiga kura wakahesabu kura imeshinda wale wamesajiliwa kupiga hapo kura. Sio ni njia ya wizi jamani? Hiyo teknolojia tumesema iende isiende. So tutembee pamoja hadi tuunde hiyo serikali. Vijana wa Subukia, nasikia Kasongo anawatafuta, eti anawaletea kitu inaitwa Nyota. Mumesikia kitu inaitwa Nyota? Hiyo Nyota sio pesa ya Ruto. Nataka vijana wa Nakuru na Kenya mjue hiyo ni pesa ya Kenya, mkopo kutoka Benki Kuu ya Dunia. Lakini hata alete nyota, Ruto bado ni one. Hata alete mwezi, Ruto bado ni one. Hata akuje na jua, ye bado ni one. Wangapi wamesema Ruto aende, aende, aende? Kwa hivyo tunaomba tutembee pamoja. Wakikuyu mna msemo ya kwamba Ruiru shoke mkaro. Ile safari ya Kibaki na Wamalwa tumeanza na huyu Riggy G, mtatushika mkono, tutatembea pamoja. Hebu nione one time, one time, one time. Asante.
Asante. Subukia oye! Tuko na viongozi chungu nzima. Niwajulishe kwa viongozi, alafu wachache tu watazungumza kwa sababu Nyahururu imejaa na mvua karibu kuja. So nita introduce hawa, muwapigie makofi, alafu ngoja kidogo. Hii hapana mkutano ya Methu. Hii ni ya Riggy G. Yeah? Mnataka Methu? Mgoja kidogo. Niko na yeye hapa, si ni kijana yangu? Iko shida gani? The Honorable Major Dong, Embakasi Central, pigieni makofi. Haya, Senator Wambua from Kitui, pigieni yeye makofi. Mpigie makofi Senator Wambua. Honorable James Gakuya anataka kiti ya governor Nairobi, ni MP wa Embakasi North, makofi. Honorable John Kaguchia, the MP for Mukurweini, pigia makofi. Honorable James Munyoro, MP for Kigumo.
Pigia makofi. Honorable Wadeto, MP for Tetu, pigia makofi. Honorable Gitonga Mukunji, MP for Manyatta na candidate wa kiti cha governor pale Embu. Honorable Kamande Mwafrika, MP for Roysambu. Honorable Wanjiku Muhia, the MP for Kipipiri, Nyandarua. Sawa. Speaker James Gichohi wa Nyeri County Assembly. Speaker Douglas Mbilu wa Makueni County Assembly. Mheshimiwa Nzambia wa pale Kilome, makofi. The Honorable Amos Mwago wa Starehe, Nairobi. The Honorable Kimilu wa Kaiti pale Makueni. The Honorable Susan Kiamba pale Makueni. The Honorable Robert Boy wa Kathiani. Murango and gubernatorial candidate wa Kirinyaga. Huyo ni Senator Murango, pigia makofi. Mase Gakuya, Kasarani, Nairobi. Wakili Ndegwa Njiru. Haya, wacha atuibie hapo. Reke atuinire rwimbo tutikagoce Kasongo. Aendelea wakili, wimbo hapana speech.
Watu wa Subukia, mjambo. Nĩ mũraririkana rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciarĩ Misiri na rĩrĩa ciagwatĩtwo i ngombo, ciaugire atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtikũinĩra mũthamaki tũrĩ kĩ? Inyuĩ nĩ mũkũinĩra Kasongo mwĩ ngombo? Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũina rĩngĩ? Nĩ mũkũrũgama na Rigathĩ wa Gachagua? Tutasema hapa kiongozi katika mlima ni mmoja. Wapi nduru ya Rigathi? Mutasema chama ni kimoja cha DCP hapa katika mlima. Mimi ni wa Wiper, Wiper, nipe Wiper. Nikisema Wiper unasema Komboa Kenya, Wiper. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai waitũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa?